Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe watakatifu.
Praise the Lord, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
For this is a day in which the Lord has made, and we shall rejoice and be glad in it.
Hii ni siku Mungu ametujalia.
I'm glad to be in the number one more time. I'm glad to be in the land of the living one more time.
Anashukuru kuwa katika wale walio hai mara nyingine tena.
Hallelujah. The songwriter said, I woke up this morning with my mind stayed on Jesus.
Mwimbaji alisema ameamka asubuhi ya leo akili yake ikiwa kwa Yesu.
There's no harm to keep your mind stayed on Jesus.
Hakuna madhara yoyote ukiweka akili yako ikawa kwa Yesu.
Singing and praying with my mind stayed on Jesus.
Kuimba na kuomba akili yake ikiwa kwa Yesu.
Hallelujah. For them that keep their mind stayed on me, the Lord said, I will keep them in perfect peace because their trust is in me, the Lord said.
Haleluya. Amesema atawaweka katika amani iliyokamilika wale ambao ufahamu zao na akili zao ziko kwake yeye Yesu.
We are honored to be before God's people today, and we thank God for the word that we are about to teach. I'm going to ask, first of all, I want to introduce myself. I'm Elder Cosmian E. Simms, and this is my wife, Evangelist Felicia Buki Simms of Jesus Reigns Restoration Ministry. And we are honored to be before you today to bring forth the word of God, to encourage God's people, but most of all, that hearts be pricked and souls be saved through the word of the Lord.
Amen, amen.
Amen. And at this time, before we start, we would like to start with prayer. And I'd like Evangelist Simms to say a prayer. Hallelujah. I ask God to bless, hallelujah, the word that's coming forth, to use us to his glory, and a blessing upon the listeners that are with us today.
Amen.
Thank you, Jesus.
Amen. Tutaomba kufungua somo la leo.
Yes, Lord.
Tuombe. Mtakatifu Mungu uliye mwaminifu, tunasema asante. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Asante Mungu kwa nafasi hii umetujalia tena Bwana Mungu, hatukuichukui kwa wepesi. Tunashukuru, tunaithamini, tunaishika kwa heshima zote Bwana Mungu.
Yes.
Ni tunanyenyekea kuwa baadhi ya wale ambao Mungu umeona inakupendeza kuwatumia kupitisha neno lako Bwana kufikia watu wako. Mungu, ninaomba tayarisha roho zetu, hata sisi tunaotoa hili neno likatuhudumie Bwana. Wale wanaolipokea Mungu, ninafunika masikio yao na roho zao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti Bwana, wakapokee neno hili likatende kazi ndani yao, wakazae matunda. Mungu, tunatisha vyombo vyote vinavyotumika Bwana kurusha neno hili Bwana, vikatulie, vikaheshimu uwepo wako. Karibu Roho Mtakatifu, ukamsaidia mtumishi wa Mungu ambaye ninamfunika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, akatoe neno lako sawasawa ambavyo umempatia. Tunaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu tukishukuru. Amina.
In the name of Jesus, Lord God, we ask, Lord God, that you order our steps in your word, that sin have no dominion over us.
Yes, God.
Lord, hallelujah.
Yes, Jesus.
We pray right now that you speak to us, God.
Yes, God.
Oh, Lord, through the unction of the Holy Ghost, oh God, lead us and guide us, oh God.
Yes, God.
Take these hands, take these feet, take these mouths, oh God, that you may be glorified, that your people may be saved.
Yes. Yes.
Help us to speak truth, oh God, and lie not.
Yes, Jesus. Yes, Thank you.
In the name of Jesus. Do it for your name's sake, oh God.
Thank you, Jesus.
Bless the lesson on today and all the hearers.
Thank you.
And we'll forever give you the honor and glory that's due unto your name.
Yes, God. Yes, Lord.
These blessings we ask in Jesus' name, and for Jesus' sake we say, amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Thank you, Lord. Asante Yesu.
Hallelujah. Our lesson for today, we're going to get right into it. Hallelujah.
Somo la leo tutaingia mara moja kwa moja.
The title is
Somo linaitwa
Never Lie to the Holy Ghost.
Kamwe Usimdanganye Roho Mtakatifu.
Never Lie to the Holy Ghost.
Kamwe usimdanganye Roho Mtakatifu.
And we will start with the scriptures coming from Acts,
Tutaanzia Matendo ya Mitume sura ya 4
the 4th chapter, starting at the 32nd verse.
kuanzia mstari wa 32.
Okay, before you read, I want to expound on a few things.
Kabla ya kusoma Matendo ya Mitume 4:32, ataelezea mambo machache.
Before we get into the lesson, I want to lay it out to make it all come together. And it has a lot to do with speaking truth and lying not.
Hapa nazungumzia kusema ukweli na tusiseme uongo,
But also about being on one accord and also the authority of the Holy Ghost.
na pia kuwa wamoja na pia mamlaka ya Roho Mtakatifu.
And for your record and your leisure, there are scriptures that we're going to give you, chapter, verse. You write it down. You can go back to it later on. And the Bible said, prove all things. Prove how Christ is in you.
lest you be reprobate.
Tujitayarishe na kalamu na karatasi au madaftari tunajisomea Biblia, kwa sababu kuna mistari mingine atatoa, tutajisomea kwa muda wetu.
So I'm going to prove what I'm saying is correct according to God's word.
Atahakikisha anachosema akihakikisha kwa maneno ya Mungu.
But you, and those that have paper and pen, if you can write down the second chapter of Acts,
Wale wenye kalamu na karatasi, Matendo ya Mitume, waandike Matendo ya Mitume 2
verses 37 through 47.
mstari wa 37 mpaka 47.
And in there you'll find where they heard Peter exalt the Lord, saying, this same Jesus whom you crucified, God has made Lord and Christ. They were pricked in their heart.
Pale utaona Petro alivyowapa neno, wakagusa mioyo yao, wakaulizwa wafanyeje ili waokolewe.
They asked, what must we do to be saved? And he said, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
Ndio akawaambia watubu, wabatizwe kila mmoja wao kwa jina la Yesu, kwa endeleo la dhambi, na watapokea Roho Mtakatifu.
Letting them know that the promise is unto you and your children, and so many the Lord God should call afar off.
Wakaambiwa pia kwamba ahadi ile ni kwa ajili ya watoto wao pia,
And with other words of exhortation, other words that he said, he said, save yourself from this untoward generation.
na maneno mengi aliyowapa ya kuwapa moyo, akawakumbusha wajiokoe na kizazi hiki kiovu.
And in your focus in this chapter, looking at verse 42,
Na kwenye sura hiyo hiyo angalia mstari wa 42.
it said it was steadfastly in the apostles' doctrine.
Waliendelea kwa mafundisho ya wafuasi wa Yesu,
The word of God, the apostles' doctrine, and fellowship and breaking bread.
wakimega mkate.
A fear came upon every soul.
Hofu ikaja katika wa kila mtu,
Huh? Signs and wonders were done.
na dalili nyingi zikaonekana.
And all that believed, verse 44, 2 and 44 said that all that believed, they had all things in common.
Wote walioamini walikuwa na mambo yanafanana.
To be Christians, we have to have all things in common. We have to be on one accord with the word of God. We have to be on one accord as saints.
Kama tunaomwamini Kristo, inabidi kuwa kuna mambo ambayo tunafanana na tuko pamoja.
We have to look holy. We have to walk holy. We have to love. We have to give. We have to pray. We have to fast. We have to have all things in common.
Yaani tutembee, tujitahidi kutembea kwa utakatifu, kwa upendo, tukisaidiana, tukishirikiana, tukimsifu Mungu
Now, 45, yes.
na kumwinua Mungu katika yote.
45, it says, it talk about they sold their possessions and all their goods and parted to all men as everyone had need. They sold what they had and gave to everybody that had need.
Mstari wa 45 unasema waliuza vyote walionayo, kila mtu akagawana, wakaishi kwa pamoja kwa Mungu.
And that's going to have a lot to do with our lesson. I want you to take heed to these words.
Haya mistari atakwenda kufundisha, hebu yatilie maanani.
And they was on one accord in the temple in the house of God, and they had broke bread, and they went from house to house and eating, and they were glad and rejoicing in their heart for what was done,
Na katika ushirika ule kila mtu alibarikiwa,
praising God and having favor with the people. And the Lord added to the church daily such should be saved.
na wakimsifu Mungu, na Mungu akazidi kuwaongezea, ushirika ule ukazidi kukua.
God gave the increase.
Mungu aliwapa matunda kuongezeka.
And continuation of giving in the church and giving as saints.
Kwa kuongezea katika kutoa kama watu wa Mungu,
I'm going to show you where we can give freely, but then it can be associated with a lie,
anatuonyesha kwamba kuna kubarikiwa katika kutoa, na kila kuna kuhusiana, kuna uongo fulani tunaweza tukajikuta tumehusika katika kutoa,
which God hates.
ambayo Mungu habarikiwi nayo.
A liar will not tarry in his sight.
Na muongo Mungu alishasema hatakuwa mbele zake, ataenda mbinguni.
So, reading from Acts 4 and 32, I would like you to read Acts 4 and 32 to verse 37.
Nitasoma Matendo ya Mitume 4:32 mpaka 37. Nitasoma katika jina la Bwana. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote, wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. Na Yusufu Aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba, akaliuza, akaleta fedha, akaweka miguuni pa mitume.
So the word of God says that they were of one soul, one heart in Christ. And at the same time, they sold them, all of the saints had sold their possessions and laid them at the apostles' feet, because it was great grace that was given upon them. It was also great power given to the apostles witnessing or witness of the resurrection of Jesus Christ, and great grace was upon them all. It said, neither was there any of them that lacked, for as many as were sold their possessions, lands and houses, sold them and brought the price and laid it at the man of God's feet, the apostles' feet. Nobody lacked anything. It wasn't something that they did just to be doing. It wasn't something that they were doing to get favor or anything. It was a need. God will provide your every need according to his riches and glory. And they did it from the heart, for the Lord loves a cheerful giver.
Walitoa kutokana na mahitaji, sio kujionyesha au sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu kulikuwa kuna mahitaji katika ushirika ule.
So I want you to say this. The early Christians shared all things
Wakristo wa mwanzo walishirikiana katika mambo yote kwa uhuru,
freely, such that was not a need for any person, anybody.
kiasi kwamba kulikuwa hakuna mahitaji kwa yoyote yule.
They were able to do this because of not of their own strength,
Waliweza kufanya hivi sio kwa nguvu zao wenyewe,
but because of great grace that was upon them all.
bali kwa neema ambayo ilikuwa juu yao.
Their generosity was above all works or all work of God.
Yaani utoaji wake ulikuwa ni juu ya kazi nyingi sana alizofanya Mungu.
But yet trouble was coming.
Lakini tatizo lilikuwa linataka kutokea.
And the trouble that is coming will be in the fifth, in Acts 5, 1 through 11.
Na utaona tatizo hili linaanzia Matendo ya Mitume 5 sura ya 5.
Now getting back to the title, Never Lie to the Holy Ghost.
Turudi kwenye kichwa cha habari cha leo, kamwe tusimdanganye Roho Mtakatifu.
And this is a story about Ananias and Sapphira.
Hii ni kisa cha kuhusu Anania na Safira.
And I just laid out, showed you where the saints had brought their monies and sold their lands and their houses and brought it to the man of God and laid it at the apostles' feet for the needs of the people. God said, bring meat unto my house, that my people, that their needs be met, that my house be full.
Tunaona hapa watakatifu walikuwa wakiuza mali zao wakizileta mbele ya mitume ili kukidhi mahitaji ya wanashirika wale.
But this is an example that all of us need to take heed to once we get into the lesson.
Huu ni mfano ambao tutaona mambo ambayo inabidi tuzingatie sisi katika somo hili la leo.
There's examples of lying.
Kuna mifano ya udanganyifu.
Some people, you can't lie on applying for a government job,
Kwa mfano, ukiwa unaomba kazi ya serikalini huwezi kusema uongo,
because you'll sign a statement that everything is true, and if you lie, they could throw you in jail.
kwa sababu pale kuna kiapo unaambiwa usaini kwamba kila ulichojaza pale ni ukweli, utaweza kwenda jela.
If you get it going to court, there's an oath that what you say before God is true.
Tunajua kuna kiapo ukienda mahakamani kwamba kila unachosema ni kweli.
And if you're caught, they could throw you in jail. They can fine you.
Kama ukikuta umedanganya unaweza ukawekwa jela,
In some cases, in certain countries, they will put you to death.
na nchi nyingine unaweza ukauawa.
When it comes down to tax, income tax, you must fill out a statement truly that this is what you receive as money throughout the whole year, so they can calculate what you owe to the government.
Kwa mfano kwenye kodi unatakiwa pia uwe muwazi na uwe mkweli.
But people lie on their income tax.
Unaona, lakini watu wengi wanadanganya katika maeneo haya.
People lie to their parents.
Watu wanadanganya wazazi wao.
People, your mother and your father, we're told to honor them that your days be long upon the earth, for it is right.
Tunaambiwa watutii wazazi wetu ili siku zetu ziwe nyingi hapa duniani.
But to lie to your parents, it was an old saying, boy, I brought you in this world, and boy, I'll take you out.
Kudanganya wazazi, kuna wengine wazazi ni wakali, anasema nilikuleta duniani naweza nikakuondoa.
You don't lie. You don't lie to me. You don't steal from me.
Usiwadanganye, usiwaibie.
You don't disrespect me. That's what our elders taught us.
Wani wazee walikuwa wakali, wanasema usiwakosee heshima.
Spoil a rod, spare the rod, spoil a child.
Kwamba hata ukiwa unaogopa unamnyima fimbo mtoto kumsaidia utamharibu.
And they spanked us. Why? Because if the thing is, God said,
Na walikuwa wakituchapa wakati mwingine wakitutandika, kwa sababu Mungu alisema
that you will beat them and they will not die.
kwamba ukiwachapa kwa kiasi kinachotakiwa hawatakufa.
Now, if you beat the child and the child die, then that's something that you did.
Ukimchapa mtoto akafa, hapo ni makosa yako mzazi, hapo ni juu yako.
That's on you. That backside is durable.
Kuna sehemu za kumchapia mtoto kama kwenye makalio.
You know, I see parents smacking their children all upside the head and taking out an eye and all that. And then what they do, they grow up and beat their wives, beat their girlfriends the same way.
Unaona watu wengine wanapiga mtoto kichwani, wanapiga mama yake na vitu kama hivyo, wanafanya uhalifu.
It's not right. But never lie to the Holy Ghost.
Ila hapa tunafundishwa tusiseme uongo kwa Roho Mtakatifu.
These are examples. People lie to their friends.
Hawa watu walidanganya rafiki zao.
You have a friend and you lie to your friend, they're no more your friend. They don't want to be around a liar.
Samahani, nitarekebisha. Anasema kuna wengine wanasema uongo kwa rafiki zao.
People cheat and they lie in their marriages,
Ukimwambia rafiki yako uongo, mtaacha kuwa marafiki. Na kuna watu pia wanasema uongo katika ndoa,
which bring about divorce in a lot of cases.
ambayo inaleta kutengana na nani, kesi nyingi.
How can two walk together unless they agree?
Wawili watatembeaje pamoja kama hawatakubaliana?
And a house divided cannot stand.
Na nyumba iliyogawanyika haitasimama.
In the Ten Commandments, the word of God said, thou shalt not bear false witness against thy neighbor.
Na tumeambiwa kwenye amri 10 tusifanye ushuhuda wa uongo dhidi ya jirani yetu.
Sure, the greatest of the commandments is to love thy neighbor as thyself, but when thy neighbor is bearing false witness against you, that's sin.
Na tunaambiwa tuwe na upendo, ni amri kuu, lakini jirani mtu anaposemea uongo ni dhambi.
And just what? If that is one of the Ten Commandments, and it applied then and it applies now.
Na hizo ni amri 10 zinatenda kazi wakati ule na zinatenda kazi wakati huu.
And this is the thing that people do. They lie to God.
Na watu ndio wanavyofanya, wanamdanganya Mungu.
They lie saying they're anointed of God, they're prophets of God, fivefold ministry.
Wanadanganya, wanasema wana upako, wao ni manabii,
They lie when they after filthy lucre, when he said not to make my house a house of merchandise or a den of thieves.
watumishi. Wanadanganya wanapogeuza nyumba ya Mungu inakuwa ni kama sehemu ya biashara.
It's a lie.
Ni uongo.
And where that money is supposed to be distributed among the poor and God's people, a need for his house, they just turn it around and they buy jets and mansions. You know the rest of the story.
Yaani wanatumia pesa ile inayotolewa kwa ajili ya huduma kwa mahitaji binafsi.
We can live a lie before men and we can live a lie before God.
Inakuwa ni uongo mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
But God said, what do they those that have the big robes and have the long prayers and sit in the high places, they have their reward.
Mungu alisema watu wa aina hiyo watapata thawabu yao.
To lie against God. Never lie against the Holy Ghost.
Kudanganya Mungu. Usimdanganye Roho Mtakatifu.
And what is a liar?
Muongo ni mtu wa aina gani?
First of all, my mother used to say, and it's true, and this is what liars do. Liars will deceive,
Mama yake alikuwa anampenda kusema kwamba waongo watadanganya, wataiba, wataweza hata kuua.
they will steal, and they will kill. A liar being a deceiver is someone who leads you to believe something that is not true.
Muongo ni mtu mdanganyifu ambaye anakuambia kitu ambacho sio cha kweli.
A cheater, a trickster, a slick person,
Mdanganyifu, tapeli wanaweza kuita, yaani ni muongo, mdanganyifu,
a cheat. Hallelujah. A wrongdoer, a person who transgress
mtenda maovu, mtu ambaye anamkosea Mungu.
moral and civil laws. Say it.
Pia wanavunja hata sheria za nchi,
And mislead by false appearance or statements.
na wanasema udanganyifu kwa kuonekana wa uongo ambapo sivyo, na matamshi.
That's what a liar is. That's what a liar is, a deceiver.
Yaani muongo ni mdanganyifu.
We have many in politics that are deceivers.
Tunajua wengi hata wako kwenye uongozi na siasa ambao hawasemi ukweli.
The concern with God today is not that you walk in a lie, but you walk in truth.
Mungu anataka tutembee katika kweli, sio katika udanganyifu.
Today, the people of God, many are confused because there are people that even in politics that will look you straight in the eye and will not blink and tell a bold-faced lie.
Kuna watu wengi sasa hivi wanadanganya, hata walioko kwenye uongozi, kwenye siasa,
Even to defend someone.
na hata kusimamia uongo, kulinda uongo.
And here it is. What else? My mother said a person will lie, steal, and kill. And that's what those three elements is a part of being a liar.
Unaona vitu hivyo vitatu, kusema uongo, kuiba na kuua, vinaendana pamoja.
But thank God that the saints, we have a spirit, we can be able to discern good and evil.
Tunashukuru Mungu kwa sababu watu wa Mungu tunaweza tukatenganisha mema na mabaya.
The Holy Ghost is heart to heart and breast to breast.
Roho Mtakatifu ni moyo kwa moyo, yani atakuambia tu ukweli kwa wazi.
You will know them by the fruit that they bear.
Utawajua kwa matunda yao.
We hear the voice of God, and another we will not answer to.
Tunasikia sauti ya Mungu na tusikilize sauti ya mtu mwingine tukiongozwa na Roho Mtakatifu.
Being led by the Spirit, not being deceived, for the enemy will even try to fool the very elect.
Kuta adui ataweza kudanganya hata wale wateule.
But he fails every time because we walk in the Spirit, that we don't fulfill the lust of the flesh.
Nakuta anashindwa kila wakati kwa sababu anawakuta wanatembea kwa roho, sio kwa mwili.
A liar.
Muongo.
Here's a liar, another attribute of a liar. This is what a liar does. He steals.
Sifa nyingine ya muongo, mtu mdanganyifu huwa anaiba,
Take another person's property without permission.
yaani akichukua mali za mtu mwingine bila ruhusa.
Legal rights with taking is a legal right and without intent of returning it. He will take your property or take what you have and don't intend to give it back.
Anachukua mali yako wala hana mpango wa kurudisha.
That's a thief.
Huyo ni mwizi.
Huh? Take it without your permission, without your consent.
Anachukua bila ruhusa yako.
People are taking the innocence of our children,
Watu wanachukua ule usafi wa watoto wadogo, wanaiba ule usafi wa watoto, wanaishi katika chuki, wanaishi katika dhambi,
stealing the innocence of our children, living a lie and deception and hate, living in sin. Hallelujah. Disrupting families, the peace of families and so forth.
wanavurugu ile amani za familia.
Hallelujah. Let's continue to pray for our children.
Tuendelee kuombea watoto wetu
Same thing with our elders.
na hata wazee pia.
Some trying to get their inheritance and can't wait to see them buried.
Wengine wanajaribu kupata urithi wao, hawataki hata kungojea wazikwe.
Hallelujah. I like the song that Shirley Caesar said, for the time that I carried you, them 9 months, no charge. For the times that I went through my pains and my belly and so forth and the labor pains and so forth, no charge. The times that I didn't have a whole lot of food and a whole lot of things, but I took care of you, no charge. Hallelujah.
Kuna mtu mama mmoja mtumishi anapenda kuimba kwamba miezi yote 9 aliyobeba mwanaye hatamlipisha. Miezi yote aliyohangaika chakula na kumtunza hatamlipisha.
Hallelujah. A killer. A liar is a killer. Here's another attribute of a liar.
Sifa nyingine tunaona mdanganyifu ana uwezo kabisa wa kuua.
For James said the tongue is a fire, remember, that it's hard to control.
Yakobo alisema ulimi yani ni kiungo ambacho ni kigumu kutawala wakati mwingine usipokuwa angalifu.
We put bits in the horse's mouth to guide him, to control him wherever he need to go, to turn him.
Unaona, tunaweka katika vinywa vya farasi au punda, tunaweka vitu mdomoni, kamba zile nira kuwaweza kuwaongoza waende wapi.
But the things that people say out of their mouth,
Lakini mambo yanayotamkwa na watu kutoka vinywa vyao,
if you don't have the Holy Ghost, if you don't have the Spirit of God, if you don't have any wisdom,
kama huna Roho Mtakatifu, kama huna hekima yoyote,
it's going to come out. What's in the heart is going to come out.
kilicho moyoni kitatoka.
And Jesus said that's what defiles the man.
Na ndicho anachosema kilicho kinamtoa mtu ni kile kinachotoka moyoni.
And what comes out of your heart. We have to be careful, saints.
Inabidi tuwe waangalifu sana, tusimdanganye Roho Mtakatifu.
Never lie to the Holy Ghost. So we can kill with our mouth, but the Word of God says speak life
Tunaweza kudanganya, tunadanganya.
and not death, because the power is in the tongue.
Kuna nguvu sana katika ulimi.
Hallelujah.
Haleluya.
And when we speak lies, we're killing somebody. We even killing ourselves.
Tunaposema uongo tunajiua hata sisi wenyewe, na tunaweza kumharibu mtu kabisa, tunajiharibu na wenyewe.
Never lie to the Holy Ghost.
Simdanganye Roho Mtakatifu.
We're going to get into the lesson.
Tunaendelea na somo
Okay, I want you to read verse 1 of Acts 5 and 1.
Matendo ya Mitume 5 mstari wa 1 wa kwanza unaitwa, lakini mtu mmoja jina lake Anania na pamoja na Safira mkewe aliuza mali.
Okay, they read 1. Okay, so a certain man named Ananias and Sapphira, his wife, sold their possessions. They sold what they had. They did what the other saints were doing in reference to bringing it to the man of God so that no one have lack, that everybody would have need. God said he will supply your every need according to his riches and glory. Translate.
Walishiriki kwenye lile zoezi la kila mtu alikuwa anauza mali zake wakidhi mahitaji ya ushirika ule.
Read number 2, please.
Namba 2, akazuia kwa siri Sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
5 and 2. And they kept back a part of the price, his wife also being privy to it, and brought a certain part and laid it at the apostles' feet. So they sold their property, but they kept back a certain part. They kept back a piece. Now, we're going to, you want to know whether, what was a problem with that. We're going to, as we get into the lesson, I'll explain what the problem was. We have to be careful. I'm going to say it now. Deception.
Yaani hapo tutaona shida ilikuwa ni udanganyifu,
Hidden agendas.
yaani kuwa na ajenda za kificho,
Saying one thing and doing something else.
kusema kitu kimoja na kutenda kitu tofauti, kusema uongo.
Lying about the situation. Ain't no white lie.
Hakuna uongo mweupe, hakuna uongo mweusi.
Ain't no black lie. A lie is a lie.
Muongo ni uongo.
A lie is a lie. And God said not only that a lie will not tarry in his sight, but he said he abhor a liar.
Mungu anasema ana machukizo sana, anachukia waongo.
It's an abomination to lie to God.
Ni machukizo kumdanganya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So Ananias and Sapphira, they sold a part on what they had. They brought it and lay at the apostles' feet. Read number 3, please.
Namba 3 inasema, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Now, Ananias, the husband,
Anania alikuwa ni mume.
brought to Ananias, to Peter, and laid at his feet a portion that was sold. Okay.
Alipeleka kwa Petro baadhi ya mauzo.
And Peter, the man of God, said in verse 3, but Peter said, Ananias, why has Satan filled your heart to lie to the Holy Ghost and keep back part of the price of the land?
Akamuuliza kwa nini amefanya kitu kama hicho.
Now, everybody, all the other saints,
Watakatifu wengine wote.
they rejoiced in being a part of the miracles and seeing the miracles. Great grace was upon them. They willingly sold everything and laid it at the apostles' feet, God to provide everybody's needs, the needs of the people that had a need, and also their needs. They weren't excluded; they were included, but to as one soul, one body, one heart in Christ. Hallelujah. And they rejoiced in it, breaking bread and having fellowship in and out of each other's house, going to the house of God, going to the temple and worshiping God. But you got somebody that want to think always outside the box. The word of God say, repeat what I said in Swahili, please.
Neno la Mungu linasema wengine wale watakatifu wengine walibarikiwa kushiriki lile zoezi kwa moyo mkunjufu, lakini mara nyingi unakuta kuna mmoja wawili ambao wanataka kufanya kitu tofauti.
You got somebody that's want to do something always contrary to the word of God or contrary to the order of God.
Utakuta tu mtu ambaye anataka kufanya neno kinyume na mpango wa Mungu.
So, but nevertheless, freely given, freely, God will give you.
Maelekezo ya Mungu.
God say in Malachi 3:8,
Kitabu cha Malaki 3:8
it's the Lord speaking here.
Mungu alisema kwamba mtu atamdanganya, mtu atamuibia Mungu.
Will a man rob God? That's the question God asked. He said, yeah, he robbed me in his tithes and his offerings.
Akasema ndio, watu wanaiba wanapomwibia fungu la 10.
When you get a chance, Google tithe, go to Malachi 3:8 and Google tithes and offering, and the scriptures that you need to understand it better is there.
Ukipata nafasi nenda kitabu cha Malaki 3:8. Utaona neno hilo.
Tithes are what we owe God. Tithes is a tenth of what we make that we give unto God. And tithes is a part of our worship unto God.
Tunaelewa fungu la 10 ni jinsi tunavyomwabudu Mungu.
You're not giving it to the preacher,
Haumpi mchungaji wako,
but you're giving it as unto the Lord.
unampa katika kama vile unatoa kwa Bwana.
When the preacher or pastor, wherever that ministry is, where you giving from your heart, you're giving it as to the Lord. If they misuse them funds, that God will judge them.
Unapotoa fungu la 10 Unatoa kwa imani, kwa maana unamtolea Bwana.
But God will reward you.
Wakichezea hiyo pesa ni juu yao na Mungu atawahukumu.
Why? Because God loves a cheerful giver.
Kwa sababu Mungu anapenda anayetoa mwenye moyo mkunjufu.
And Jesus said, it's more blessed to give than to receive.
Na Yesu alisema ni baraka zaidi kutoa kuliko kupokea.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So Peter said, why did you allow Satan, the devil, to fill your heart with, to lie to the Holy Ghost?
Akamuuliza, akamwambia kwa nini ameruhusu shetani kujaza moyo wake kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
Read number 4, please.
Namba 4 hapa unasema kilipokuwa kwako, akaambiwa, hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu.
Okay, you had it in your power when you sold it. It was yours. Huh? It remained in your, whatever you had, you remained, it was yours, it was of your own. It was of your own power. And why hast thou, why you do this thing in thy heart? And it says, thou hast not lied unto men, but unto God. See, the man of God is saying, you came, what you brought, you said it was one thing, but you sold it for something else.
Mtumishi akawa anamwambia umeuza bei tofauti, lakini unaripoti bei tofauti.
It might not, it's no little lie, it's no big lie, it's no white lie, it's no black lie. A lie is a lie.
Yaani hapa uongo ni uongo, hakuna mkubwa wala mdogo.
And the man of God told him, you didn't lie to me, you lied to God.
Mtumishi wa Mungu akamwambia, hukunidanganya mwanadamu, umedanganya Mungu.
Saints, we got to be careful. Jesus said, be careful what you hear in your ear.
Tunaambiwa tuwe waangalifu tunachosikia masikioni.
Because around us, there are people that lie every day.
Maanake tumezungukwa mara nyingi na watu ambao wanasema uongo kila siku.
And spiritually, you have to look for the truth.
Na kirohoni tunataka tutafute kweli muda wote.
Spiritually, you got to be able to discern what is true and what is false.
Kwa kiroho inabidi uweze kutenganisha ukweli na uongo.
And when you speak, Jesus said, let your yea be yea and your nay be nay, your yes be yes and your no be no.
Tunaambiwa tuweze kutofautisha ndio ni ndio na hapana ni hapana.
You have to make a decision.
Inabidi kufanya maamuzi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Read number 5, please.
Namba 5 hapa inasema, Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya.
See, that's the problem. Fear. People don't fear God.
Unaona shida hapa ni kwamba watu hawamwogopi Mungu.
When Ananias heard those words,
Anania aliposikia maneno hayo
he fell down dead. He gave up the ghost.
alianguka akafariki.
They carried him out to bury him.
Wakamtoa nje kwenda kumzika.
And a fear came over the people.
Hofu ikaja kwa watu.
Never lie to the Holy Ghost.
Tafadhali tusimdanganye Roho Mtakatifu.
Is this New Testament?
Hili ni Agano Jipya.
Aren't we Christians of the New Testament in Christ Jesus?
Sisi si ni Wakristo wa Roho wa Agano Jipya.
We ain't getting we have other examples of the Word of God in all these books, these epistles.
Kuna mifano mingine katika neno la Mungu.
But the New Testament in Christ Jesus that we, hallelujah, that we live by,
Lakini agano hili jipya ndio tunaloishi zaidi kwa ajili hiyo.
that's in Christ Jesus, huh? For the remission of sin.
Kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
This is something that we have to be fearful of today, that we make sure that we do not lie to God.
Hili inabidi tuwe makini tusijikute tumemdanganya Roho Mtakatifu.
Hallelujah. For the Word of God say
Haleluya. Maana neno la Mungu linasema
that it's better to, when it comes down to a vow,
ikija kwenye ahadi,
that
nadhiri, samahani,
it's better that we make a vow and keep it than to make one and not keep it.
ni bora tusiweke nadhiri kuliko kuweka nadhiri afu tusiitunze.
I was telling you about abomination.
Alikuwa anazungumzia kuhusu machukizo.
Abomination is a thing that causes disgust
Machukizo ni kitu ambacho kinasababisha yani
or hatred.
kuchefuka au chuki fulani, yani kuchukiwa fulani, machukizo.
You know, you get somebody that's constantly lying in your face or being mean or Being nasty, it disgusts you, it upsets you.
Unakuta mtu kama uko mbele za mtu ambaye anasema uongo mara nyingi, inakuletea machukizo,
And it brings about some hate
inaleta pia chuki fulani, na
and that disgust. You don't even want to be a part of it.
unakuwa hutaki hata kuhusiana naye sana.
Well, that's the Lord. The Lord says it's an abomination. Whatever he says is abomination, it disgusts him. It angers him. It provokes him to anger. He hates it.
Ndio unakuta Mungu inamletea machukizo, hapendi kabisa uongo.
You look up the word abhor.
Ukiletea neno hilo, sijajua hilo neno la Kiswahili abua, sijajua, machukizo fulani yapita kiasi.
And its regard is related to disgust and hatred.
Yaani inakuta mtu yani ni amechukia kitu mpaka kinaleta kichefuchefu.
Anytime you see in the word where it says the Lord abhorred,
Mkiambiwa Mungu anachukia,
God is disgusted with it and he hated it.
Mungu yani amechoka nacho na anakichukia kweli kweli.
And it don't have to be lying. It could be just sin out, just out and out bad behavior, sin.
Yaani unaweza kawa sio tu uongo, bali tabia yote ambayo ni mbovu.
And he says sin is of the devil.
Tumeambiwa dhambi ni ya shetani.
And gall. He said, I perceive that man of God told, hallelujah, in the 8th chapter of hallelujah, Acts,
Matendo ya Mitume 8,
where Simon the sorcerer bewitched the people.
yule Simoni alikuwa akidanganya watu, anatumia uchawi.
And in the process, when they came and laid hands on, they received the Holy Ghost, and he wanted to buy it. He said, told him he had no part a lot with this, and he said he perceived that he's in the gall of bitterness,
Yaani alivyojaribu kununua Roho Mtakatifu akidhania ni sijui kitu cha kununua,
and that he better pray that God have mercy on him.
akamwambia Mungu aombe Mungu amrehemu.
And gall is somebody that is sly or cunning, have sly or cunning intelligence.
Yaani huyo mtu muongo, tapeli, ni kama tapeli, anadanganya kwa mbinu mbalimbali, yaani kwa njia za kunyemelea kabisa.
A liar will come to you in a slick way. A liar will look to you, look at you with an honest face and will not blink, and with a smile, and to deceive you.
Yaani muongo atakuangalia na atakusema uongo bila hata kubadilika uso.
May talk very intelligent, may be intelligent, may have a college education, may be a professor, may be a doctor,
Anaweza kama amesoma sana, labda ni daktari au ni profesa mahali, lakini unakuta nia zao rohoni sio nzuri.
but they have evil intentions. Some preachers are like that.
Wahubiri wengine wako hivyo,
They come as wolves in sheep clothing.
wanakuja kama mbwa mwitu, wamevaa ngozi ya kondoo.
The Word of God said that the devil to disguise himself as an angel of light,
Mungu alishatuambia kwenye neno lake, kuna shetani wakati mwingine anakuja amejivalisha kama malaika,
and his demons as ministers.
na mashetani wake wale wafuasi wake ni kama watumishi wanaosaidia.
Don't we have that going on today?
Sisi tunaona inaendelea hayo siku ya leo.
Praise the Lord. Speak the truth and lie not.
Tuseme ukweli na tuseme uongo, tuseme udanganyifu kwa Roho Mtakatifu.
Never lie to the Holy Ghost. You have politicians that do the same thing, as I mentioned earlier, in government.
Tumesema mapema kwamba kuna wanasiasa wengine wameingiwa na mtego kama huu.
Some even have sayings, if you ain't lying, you ain't trying.
Wengine hata kuna msemo huku wanasema kama hausemi uongo basi haujajaribu vya kutosha.
Well, all liars are going to have their share in the lake of fire that burn with brimstone,
Tunajua waongo wote wataenda motoni,
saith the Lord. Hallelujah. For the wages of sin is death,
kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti.
but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord.
Thawabu ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo.
Read number 6, please.
Namba 6 inasema hivi kwamba vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
And so the young man, they rose up, they wind him up, and they took him out and buried him. Read number 7.
Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya haya yaliyotokea.
And in the space of 3 hours, the wife came, and she didn't know what happened. Okay? She didn't understand. She didn't know what happened. But she came, and Peter had a question. Read number 8.
Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo.
Okay, I want you to translate what I'm saying.
Ndio tafsiri.
Peter asked unto her,
Petro akamjibu,
Tell me what ye sold the land. Did you sell the land for so much?
Niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo?
And her answer was yes. She just said one word.
Jibu lake likawa, alisema neno moja tu, ndiyo.
Her lie was one word
Uongo wake alikuwa ni neno moja tu
in answering the man of God.
katika kumjibu mtumishi wa Mungu, ndiyo.
Yes. And she said yes for so much. Now read number 9.
Namba 9 hapa inasema, Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe.
And Peter said unto her, how is it? He asked her a question. How is it that ye agree together, you and your husband? I'm paraphrasing because he said agree together, him and her, because they one,
Anaelezea yani ilikuwaje mkapatana kudanganya,
to tempt the Spirit of the Lord.
kumjaribu Roho wa Bwana.
Why? How is it? Why you want to do that?
Kwa nini unataka kufanya kitu kama hicho?
Why a lot of us want to tempt God riding the fence?
Kwa nini wengi tunataka kumjaribu Bwana, mguu mmoja kanisani, mguu mwingine mtaani,
One foot in the church and one foot in the street. One foot in the church and one foot in the club.
mguu mmoja ndani, mguu mwingine uko kwenye vilabu,
One foot in the church and one foot in the whorehouse.
mguu mmoja ndani, mguu mwingine kwa wale wanaojiuza miili yao,
One foot in the church and one foot as a murderer.
mguu mmoja ndani, mguu mwingine kama muuaji.
Never lie to the Holy Ghost.
Tunaambiwa tusimdanganye Roho Mtakatifu.
So he asked the question, he said, why would you want to tempt the Spirit of the Lord?
Akaulizwa kwa nini umemjaribu Roho Mtakatifu?
And he said, behold,
Akasema, tazama,
the feet that carried your husband out
angalia miguu yao waliomzika mumeo, na yenyewe itakuchukua na wewe nje pia.
is now going to carry you out. And in doing so, read number 10.
Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje, wakamzika pamoja na mumewe.
She gave up the ghost. She died.
Alikufa pale pale.
The same young men that buried her husband
Vijana waliomzika mume wake
wrapped her up, took her out, and buried her with her husband.
wakamchukua wakaenda wakamzika na mume wake.
The man of God spoke the judgment of God.
Mtumishi wa Mungu alisema ile hukumu ya Mungu.
Never lie to the Holy.
Neno jipya, tutakiwi kumdanganya Roho.
This is right now word for a right now saint.
Ni neno la sasa hivi kwa ajili ya mtakatifu wa siku ya leo.
We being real about it. The word of God is for our example.
Neno la Mungu inatoa mifano kwa ajili yetu.
And the word of God tells us as ministers that we, Paul, I believe it was Apostle Paul said, you'll be a good minister of Jesus Christ if you warn the people.
Yaani tutakuwa watumishi wa wema wa Mungu kama tukiwaonya watu
This is a warning. You do not lie, never lie to the Holy Ghost.
kwamba usimdanganye Roho wa Mungu,
To tempt the Spirit of the Lord.
kumshawishi Roho wa Mungu.
Here it is, Paul was administering, he was witnessing to someone, and someone was standing by in the Word of God, and he tried to discourage him, and Apostle Paul put blindness on him for a season that he don't try to get in the business of the Lord when it comes to saving our soul.
Kuna wakati tunaona Paulo alibidi amrishe upofu muingie mtu ambaye alikuwa anazuia mtu mwingine kupata ile kweli.
You can Google that. You can Google anything you want. You can Google on baking a cake. You can Google Paul put blindness on a man in the Bible.
Unaweza ukatafuta kwenye mtandao ni wapi Paulo aliweka upofu kwa mtu kwenye mtandao.
Where is it? The Lord said, if you seek me, you will find me.
Kama unaweza kujifunza kupika keki na vitu vingine kwenye mtandao, unaweza ukakuta mstari uko wapi.
Never lie to the Holy Ghost.
Usimdanganye Roho wa Mungu.
So she came with a lie, and the lie was yes. And he said, okay, you're going to tempt the Spirit of the Lord. Why you want to do that? But you know what? Behold, the same feet that carried your husband out is going to carry you out. And they buried her with her husband. Read number 11.
Namba 11 inasema, hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia haya,
And a great fear came upon all the church, not some of the church, but all the church, and upon as many as heard these things.
na hofu ikaingia wote kanisani pale.
That's a problem.
Ndio tatizo.
That's another problem. No fear.
Yaani siku hizi hofu ya Mungu imekuwa ni ndogo.
The beginning of wisdom, the fear of God is the beginning of wisdom and knowledge in God.
Tunaambiwa hofu ya Mungu ndiyo mwanzo wa hekima.
We are commanded to fear God and keep his commandment.
Tumeamriwa kumwogopa Mungu na kutunza amri zake.
God is not like man that he would tell a lie.
Mungu sio kama mwanadamu aseme uongo.
His word is going to go forth and it's going to accomplish, it's going to do what it said to do.
Neno lake litaenda na litatimiza kile ambacho Mungu amedhamiria.
But there's an order in the church.
Kuna mpangilio katika nyumba ya Mungu.
And when you read in 3 Timothy, it talk about how we ought to conduct ourselves in the house of God, the pillar of truth.
Ukiona katika kitabu cha Timotheo utaona jinsi ya kuenenda katika nyumba ya Mungu.
The house of God, the pillar of truth.
Nyumba ya Mungu ni mnara wa ukweli.
This house is in me of God, the pillar of truth.
Yaani miili yetu hii ni minara ya ukweli.
For God has given you a spirit of truth.
Ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu ametupa roho wa kweli.
Amen. You have Christ, you have truth.
Kama una Kristo una ukweli.
And Apostle Paul and the other apostles and the men and women of God that are standing and holding up the bloodstained banner, they're telling you to walk in truth.
Wanakwambia utembee katika kweli.
Nobody likes a liar.
Hakuna anayependa muongo.
Hallelujah.
Haleluya.
For in here is an example of two saints that have came with a lie, laid a lie at the apostles' feet, and they paid the cost of with their lives.
Tunaona hapa watakatifu wawili walileta uongo mbele za Mungu na wakalipa kwa maisha yao wenyewe.
Another example is Saul.
Yeah, Sauli.
Saul and the prophet Samuel.
Sauli na Samueli.
Here it is. He was told, Amalekites, God told him to wipe them out.
Aliambiwa awamalize, asirudishe chochote.
Don't bring back nothing. And what he did, he kept the best of everything.
Akaweka vile vyenye thamani vizuri vizuri.
He killed off what he was going to kill off, but he brought back a whole lot of items that God told him not to bring back.
Kuna vitu alirudi navyo alivyoona vinafaa kurudi navyo.
Disobeying God.
Hakumtii Mungu.
And God said, I repent that I even made him king.
Mungu akasema anajuta hata kumfanya awe mfalme.
And Samuel went to him and he said, did you do what, I'm paraphrasing, did you do what God tell you to do?
Atasema tu kwa maneno yake. Samueli akamuuliza, ulifanya ulichoambiwa na Mungu?
Saul said, I followed his instructions and I did what the Lord commanded me to do.
Sauli akadanganya.
He said, why do I hear sheep?
Akasema,
Why do I hear oxen?
mbona nasikia kondoo, nasikia ng'ombe?
Lie number one. Well, the people did it. The people brought them back for sacrifice.
Uongo wa kwanza. Uongo wa kwanza akasema watu waliniambia
They took the best of whatever was there.
wanataka waje watoe kafara.
He blamed it on the people.
Alilaumu watu.
God said, I brought you in to be king over my people.
Mungu akamwambia, nimekuweka uwe mfalme juu ya watu wangu.
Look, the people are not going to do anything that the king don't order him to do because they'll be put to death.
Ujue watu hawawezi kufanya kitu chochote ambacho mfalme hajataka.
That's a fact. If you spoke against the king or you did not follow his instructions, he had you executed.
Ukiongea dhidi ya mfalme atakufanyia, utahukumiwa.
So Samuel said, look, obedience is better than sacrifice. God don't, he relished obedience.
Ndio hapo unaona neno la Mungu tunapenda kulirudia. Utii ni bora kuliko dhabihu.
And being disobedient is worse than witchcraft.
Kutokuwa mtii ni mbaya kuliko dhambi ya uchawi, tumeambiwa na neno la Mungu.
He said, again, I followed God's instruction.
Yaani yeye anafuata maelekezo ya Mungu.
He said, it was done because I feared. He said, pardon me, forgive me, but it was done because I feared the people.
Yeye anasema Sauli eti alifanya hivyo kwa sababu alikuwa anawaogopa watu.
God was with the prophets.
Mungu alikuwa na mtumishi wa Mungu, manabii na mfalme.
God was with the king. God was with Moses and Joshua.
Mungu alikuwa na Musa na Joshua.
And God said, be courageous. As I was with Moses, I will be with thee.
Na Mungu alimwambia jinsi ambavyo alikuwa na Musa ndivyo atakavyokuwa naye Joshua.
So he had not have to be fearful of the people,
Hakuwa na haja ya kuogopa watu,
but of God.
bali amwogope Mungu. Kama neno lake la Mungu.
Because if God be for you, who could be against you?
Kama Mungu yuko upande wako, hakuna atakayekuwa kinyume na wewe.
But he still blamed it on the people.
Lakini bado alilaumu watu.
But then he tried, when the man of God turned to walk away,
Lakini mtumishi wa Mungu alipoondoka kumwacha,
Because of the fact that he was exercising God's word that a liar will not tarry in his sight, he did not want to be in the sight of Saul anymore with his lies.
Hakutaka kuendelea kuwa kwenye pamoja na Sauli wakati ule, kwa ule uongo alio.
Saul rent his mantle.
Sauli akashika vazi lake ikachanika.
And God said, as you rent my holy garment, God's going to rent the kingdom from you and your kingship
Mungu akaongea kupitia yule mtumishi wa Mungu kwamba jinsi ulivyochana vazi hili na mimi nitachana ufalme wako, nitauchana katikati.
and give it to another. We got to be careful not to live a lie or speak a lie in the name of the Lord.
Tuwe waangalifu tusiseme uongo katika jina la Bwana.
God stopped speaking to him.
Mungu aliacha kuongea naye.
God put an evil spirit on him.
Mungu aliweka roho mbaya juu yake.
He only had peace when David came and played the harp, played the song,
Alikuwa na amani tu Daudi alipokuwa anacheza kinanda, kutokana na maandiko tunaambiwa,
according to the scripture. And then it got to the point that God did not talk to him. He even went to when Saul, not Saul, but when Samuel had died, he even went to a witch to bring him back to speak to him because God was not speaking to him.
kiasi kwamba alidiriki Sauli wakati mtumishi wa Mungu amefariki, alienda kwa mchawi kuenda kuvuta roho ya yule mtumishi eti aseme naye.
Sin will cut our anointing.
Dhambi itavunja upako wetu, itafuta.
God do not dwell in the midst of sin.
Mungu hawezi kukaa katikati ya dhambi.
You have a temple and it's full of sin. God leaving that temple, He's not going to be there.
Yaani kama hekalu la Roho Mtakatifu limejaa dhambi, Mungu anaondoka, hawezi kukaa pale.
Lean not to your own understanding. Get wisdom, get an understanding.
Usitegemee tu ufahamu wetu na uelewa wetu.
So in my conclusion, I just want to let you know,
Kwa kumaliza, tunataka kusema hivi kwamba kama una kalamu, Yesu ni njia, kweli na kweli ya milele.
and if you got a pen, Jesus is the way, the truth, and the life. John 14:6.
Yohana 14:6.
Let's be like Jesus.
Tuwe kama Yesu,
Put away lying and speak truth with your neighbor,
tuongee ukweli sisi wenyewe kwa wenyewe,
being members one of another.
tukiwa tuna ushirika wenyewe kwa wenyewe.
Ephesians 4:25.
Waefeso 4:25. Waefeso 4.
Lying lips is an abomination to the Lord, but those that act faithfully are his delight.
Waongo huwa wanamchukiza Mungu, lakini wanaoishi kwa imani wanampendeza.
Speak truth in love and grow in Jesus.
Ongea kwa upendo na ukue katika Yesu.
Ephesians 4:15.
Waefeso 4:15, Waefeso 4:15.
Jesus said, you will know the truth and the truth will make you free. John 8:32.
Yesu alisema tutaijua kweli nayo itatuweka huru. Yohana
John 8:32.
8:32.
Jesus described the devil as a liar and a murderer.
Yesu alishamwelezea shetani kama ni muongo na muuaji,
Satan, he's the father of all lies.
yaani kwamba ni baba wa waongo.
When he lies, speak of his own.
Anapoongea huwa anaongea kabisa kwa kazi yake,
And he said, his will you will do because he's your father.
na kwamba mapenzi ya Mungu yanatendwa na wale ambao ni waovu.
You want to serve sin? You want to serve the devil? Go ahead.
Ukitaka kumtumikia shetani una shauri yako mwenyewe, lakini sisi tunajitahidi anajitahidi kumpendeza Mungu.
But I'm going to show you that I am of my Father. That's John 8:44.
Yohana 8:44.
Truthful lips endure forever,
Yaani ndimi zinazosema ukweli hudumu milele.
but lying tongue is but for a moment.
Lakini ndimi za uongo hazidumu.
True, speaking the truth is forever. You can speak a word of wisdom that will resonate, that will stay with someone, but a lying lips is just for a moment.
Uongo unakuta haudumu.
Sometimes people tell so many lies you can't even keep up with them, and you don't even remember the first lie, and they done told a thousand.
Yaani watu wanakuwa wameongea uongo mara nyingi sana.
All liars will say, well, it's important to God to that, hallelujah, to keep your lips from speaking evil, and he instructs us to keep our mouth from speaking gall.
Yaani tujitahidi maneno vinywa vyetu visiseme uovu.
Here it is, it is to keep thy tongue from evil
Tuweke vinywa vyetu mbali na uovu
and your lips from speaking deceit, gall.
na ndimi zetu kusema udanganyifu.
God said, don't speak, don't speak hatred. Don't speak disgust, but speak life.
Mungu anataka tuseme maovu na machukizo, tuseme Uhai.
For it is his will that we have life and have it more abundantly.
Anapenda tuwe na uhai tena ule wa milele.
If we confess our sins, God will be faithful to forgive us of our sins and cleanse us of all our unrighteousness.
Tukitubu dhambi zetu, Mungu ni mwaminifu. Mungu atakuwa mwaminifu kutusamehe dhambi hizo.
That's 1 John 1:9.
Yohana 1:1-9.
Let yes or no be your answer, and your answer matter.
Iwe ndio na kweli ndio majibu yetu. Unapojibu kitu,
Let your yea be yea and your nay be nay.
ndio iwe ndio, hapana iwe hapana.
Matthew 5:37.
Mathayo 5:37.
And he that worketh deceit
Yule anayetenda uovu
shall not dwell within my house.
hawezi kukaa katika nyumba ya Mungu.
He that telleth lies shall not tarry in my sight.
Anayesema uongo hatakaa mbele za Mungu.
Psalms
Zaburi 101, 101 mstari wa 7.
101, verse 7. And I want us to go in our conclusion of our lesson
Tutamalizia somo la leo
to Revelations 21:8.
Ufunuo 21:8.
And I want you to read it in Swahili, please.
Tutasoma katika jina la Bwana. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudio sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Okay, verse 8, Revelation 21:8. But the fearful and the unbelieving and the abominable and murderers and whoremongers and sorcerers and idolaters and all liars, not some, all liars, shall have their part in the lake of fire which burns with fire and brimstone, which is the second death.
Waongo wote tumeambiwa.
A man can die twice
Mtu anaweza akafa mara ya pili
if they're in sin.
kama wako ndani ya dhambi.
It won't be no resurrection for you,
Yaani kunakuwa hakuna ufufuo kwa mtu kama huyo.
except for a resurrection unto damnation.
Isipokuwa katika
There's a resurrection unto life and there's one unto damnation, where the sea is going to give up its dead and everywhere else will give up dead that ain't in Christ.
kuna kufufuka katika,
And there's a lake of fire and brimstone that is waiting for you, especially liars. Along with all these sins, a liar.
Yaani katika dhambi zote, waongo wote, ule ufufuo utajikuta wanafufuka kwenda kwenye moto wa milele.
All liars. Amen, saint? So this is the lesson today.
Hili ndio somo la leo.
Never lie to the Holy Ghost.
Usimdanganye Roho Mtakatifu.
Amen. But trust in the Lord and do good.
Amina. Tumwamini Mungu na tutende mema ili tuweze kuishi katika nchi na tuweze kulisha.
And so shall thou dwell in the land, and verily thou shalt be fed. Delight thyself in the Lord, and he shall give you the desires of thy heart.
Mpendeze Mungu na atakupa haja za moyo wako.
Hallelujah. Wait on the Lord. Be patient for him.
Msubirie Bwana, kuwa na mvumilivu naye.
God's going to give you everything that you need. Well, he said, I'll supply your every need.
Mungu amesema atakutana na mahitaji yako yote.
Let the Lord bless you.
Wacha Mungu akubariki.
In these times of trouble, in this time of disease, in this time of peril, more prayer, more fasting, more seeking God, but most of all, your praise is your weapon.
Yaani mara nyingi unakuta katika nyakati hizi ngumu za magonjwa na mambo mengine, sifa yako ndio silaha yako.
There's victory in the praise.
Kuna ushindi katika kusifu.
Hallelujah anyhow. Just give God the glory.
Mpe Mungu utukufu.
Amen. God bless you all.
Mungu akubariki.
This concludes our lesson.
Hili ndivyo mwisho wa somo letu.
Never lie to the Holy Ghost.
Usimdanganye Roho Mtakatifu.
God be with you. Peace be unto you.
Mungu awe nanyi. Amani iwe nanyi, iwe kwenye familia yenu.
Peace be unto your family. Peace be unto your lives.
Mungu iwe katika imani, amani iwe katika maisha yenu kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.